Kwa kutambua umuhimu wa mazingira, wadau mbalimbali wameendelea kujitokeza na kupaza sauti zao kuhusu mazingira, huku lengo lao kubwa likiwa ni kuongeza uelewa kwa jamii kuhusu mazingira. Manfredo Fanti ni balozi kutoka Umoja wa Ulaya na hapa anaeleza.
It is sufficient to walk on the beaches, not only here, also in Europe, to see how much garbage very frequently it is on the beaches.
Ni hali ya kawaida kutembelea katika maeneo ya fukwe, na sio hapa tu, hata Ulaya, na kukuta uchafu umezagaa. Sio tu vibaya kuona uchafu, lakini ni hatari kwa mazingira yetu na afya zetu, kwa sababu uchafu unaenda kwa samaki na sisi ndio walaji wa samaki.
And this is not only ugly to see, but it is also dangerous for the environment and ultimately for our health, because this is things which finally go for the fish and we eat the fish.
Nafikiri ni wakati wa kufanya mabadiliko na kutoa elimu kwa jamii kwamba wasitupe taka hasa katika maeneo ya fukwe na kusaidia mamlaka husika kusimamia kwa usahihi shughuli za usafi, japokuwa ni gharama lakini ni muhimu.
So I think it is a complete process that we have to change, to educate the people that they should not just put the garbage wherever, to, of course, help the public authorities in organizing a proper treatment of garbage.
Na hiki ndicho tunachopenda kufanya katika taasisi yetu na mamlaka ya mazingira hapa Tanzania. Leo kama nilivyokwisha sema, ni tukio la kuwakilisha usafi.
This is also, of course, very costly, but very important.
Tunakusanya uchafu na kupeana ushauri mzuri nini tunaweza kufanya katika mazingira yetu.
And this is what we really would like to do.
Kwa upande wake, afisa mazingira halmashauri ya wilaya Kinondoni Alban Mugiabu ameeleza kuwa jukumu la kutunza mazingira ni wajibu wa kila mmoja na kuisihi jamii kutunza taka kwani zina umuhimu mkubwa.
Sana na la msingi. Tulikuwa tunasafisha fukwe ya Coco Beach. Kama nilivyosema awali, jukumu la kutunza mazingira yetu ni letu sisi wote. Swala la mazingira ni swala mtambuka, linamgusa kila mmoja. Tuna wajibu wa kufanya hivyo kwa faida ya kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Ndio maana umeona tumefanya hii kazi, tumeokota takataka kwa muda mfupi sana, tumeokota takataka nyingi sana. Inaonyesha hatuna utamaduni mzuri wa kutunza taka zetu. Lakini dunia ya sasa hivi taka ni mali. Tunatakiwa tulijue hilo, na ninyi wanahabari mtusaidie kuelimisha jamii kwamba taka tunazitunza vizuri, lakini tunazisasambua, separation, tuna plastiki inakaa peke yake, ya kuoza inakaa peke yake, plastiki inarudi tena kiwandani inatengeneza plastiki. Hii inayooza inaweza kutengeneza mbolea, inaweza ikazalisha gesi. Tuna mlengo huo. Kwa hiyo jamii ielewe kwamba tunaelekea huko sasa.
Naye mkurugenzi wa taasisi ya uhifadhi wa mazingira Forum CC, Rebecca Muna ameeleza kuwa taasisi hiyo inalenga mabadiliko ya tabia ya nchi, hivyo ameitaka jamii kuacha tabia ya utupaji taka, na amesema kuwa mazingira yanaweza kuleta fursa za ajira kwa jamii.
Forum CC tumekuwa tukifanya kazi hasa tukilenga mabadiliko ya tabia nchi na namna mbalimbali ambazo tunaweza kushughulikia swala la mabadiliko ya tabia nchi katika ngazi zote, katika ngazi ya kimataifa, ngazi ya taifa na ngazi ya jamii. Na siku ya leo tunafanya kwa vitendo, tunatekeleza yale ambayo tumekuwa tukiyasema na kwamba inawezekana jamii kufanya maeneo yetu, mazingira yetu kuwa safi. Fukwe ni maeneo ambayo ni muhimu sana kwa maana zote katika jamii. Pia ni maeneo ambayo yanaweza kuwa na fursa nyingi za kuongeza vipato kwa jamii. Kwa hiyo tukiboresha fukwe zetu, tukiwa na fukwe safi, zitafungua milango ya fursa nyingi kwa vijana, kwa kina mama na watu mbalimbali ambao wanaweza wakachukua fursa. Kwa hiyo tunachokifanya, tunataka bichi zetu ziwe safi ili tutengeneze mazingira mazuri ya kukamata fursa ambazo zinatokana na bichi zetu. Kwa hiyo ujumbe tunaotoa leo ni kwamba tubadili tabia. Tuhakikishe kwamba hatutupi taka hovyo.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Zamda Nurdin, Mlimani TV, elimu kwanza.